Ni hiki, dhambi ndiyo imesababisha leo maisha ni magumu. Leo tunaumwa magonjwa ya hatari ambayo hatujui yametoka wapi. Ni kwa sababu ya uasi. Sasa tuachane na uasi huu wa mama yetu ambaye ndiye aliyeanzisha uasi, na sisi kwa sababu ni kizazi chake tumerithi, tunaendelea kurithi. Ndio maana Biblia inasema tumezaliwa katika asili ya dhambi. Manake hata kama leo unajitahidi namna gani, dhambi za baba zako zimebeba laana. Laana inakufuata, inafuata, inafuata mpaka kizazi cha nne. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kujinyenyekeza mbele za Mungu na kuomba toba, hasa kipindi hiki ambayo uko mahali hapa. Hakikisha kipindi hiki unajiweka sawa na Mungu, kwa kuwa mama yetu tayari alikwisha kuasi, lakini na sisi hatuwezi kusema Adamu asingekula tunda, Eva asingekula tunda, sisi tungekaaje sasa hivi? Cha kwanza, wewe umefanya mazuri kwa Mungu.